Uvumilivu kufikia mafanikio. Maisha ni milima na mabonde, yahitaji uvumilivu kufikia mafanikio. Maisha safari ndefu sana, yahitaji uvumilivu kufikia mafanikio. Maisha ni milima na mabonde, yahitaji uvumilivu.
Jeni. Jeni. Jeni.
Nani? Ah.
Seche.
Sasa suiti taratibu na wewe.
Naomba uniamshie Jeni.
Oe. Oe. Hey, kuna chizi anakuita.
Nani?
Sijui kamsikiliza.
Oya. Nani kwani?
Mimi njoo bwana tuongee.
Ah, ingia.
Njoo tuongelee huko. Vipi? Mbona mmelala mpaka saa hizi?
Si unajua kazi zetu hizi weekend ndo zinachanganya sana. Askari nao wanazingua. Mpaka ukiamka asubuhi unakuwa hoi kishenzi yani.
Kumbe kuna mabalaa ya askari. Alafu unanishawishi niingie huko. Si ndio nitaishia Lupango kila siku iwe shida juu ya shida.
Acha uoga wewe. Kila kazi zina changamoto zake. Cha umuhimu ni kukamata pesa tu. Eh? Au askari iko namna ya kudili nao na wanatulia tu.
Jeni, mimi nitaweza kweli? Na mama akija kujua kama nimejiingiza huko, si ndio atakufa kabisa mama yangu. Ee Mungu wangu.
Acha uoga. Lazima utafute jinsi ya kujitegemea wewe na kumsaidia mama yako na familia yako. Eh? Hivi utaendelea kutegemea vile vijisenti vya bwana wako mpaka lini? Bwana mwenyewe hana kipato cha maana. Angalia maisha yako wewe, jitambue bana.
Umeongea maneno mazito sana Jeni. Acha nikuache upumzike. Tutaonana wakati mwingine.
Sasa ningefanyaje? Mimi nimempa.
Sasa umempia nini mama na wewe? Eh? Yeye kama mwanae kaibiwa, haimaanishi kama ameibiwa na Bilo. Anathibitisha vipi kama Bilo ndo alimuibia? Yule mwanamke mshenzi sana. Yaani mimi leo ndo atanijua vizuri.
Achana naye bwana, wale wana njaa. Na mimi nimewaonyesha kwamba sibabaishi na pesa vidogo vidogo kama vile.
Mimi alichonikera kitendo cha kutoka nyumbani kwake kuja kufanya fujo hapa kwako. Yaani ana bahati ya kunikuta mbwa yule. Angeniona ndo angejua vizuri kama si kila familia ya kuichezea.
We mshenzi we. Umekwenda kuiba huko, umeniachia balaa mimi hapa
Nimeiba nini na nimemwibia nani?
eh? Hujui utakapokamatwa sasa ndio utakapojua umemwibia nani na nani anakuchukia.
Mama, mtu aibiwe asiibiwe. Mimi alichonikera kitendo cha kuja kupiga makelele hapa. Kama yeye kweli kaibiwa si angeenda polisi bwana?
Kwani nani kaja kuleta fujo?
Si yule mdada wa bomba la maji pale amekuja kumpiga makelele bi mkubwa hapa, anasema wewe umemwibia mwanae juzi.
Na wewe hiyo tabia yako unaoifanya hiyo kumwendekeza yule mwanamke wako,
Unamng'ang'ania mwanamke anakupeleka puta kila siku. Kwani wanawake wengine wamekwisha mjini hapa? Unakuwa kama mshamba bwana.
sema naye wewe labda atakusikia.
Naona mazungumzo yamewashinda. Sitaki maneno maneno mimi.
Kina mama wengi wanatamani maisha haya, maisha ya kuzurura na kubarizi sehemu kama hizi na waume zao, lakini ndio hivyo, hawapati nafasi hiyo.
Kama mume hana pesa, atamletaje mke huyu au familia? Huku kunataka pesa mama.
Hujanielewa mume wangu vizuri.
Haya, nieleweshe.
Mume wangu, pesa hutafutwa na zikisha tafutwa huingizwa kwenye matumizi tarajiwa. Hakuna atakayetafuta pesa kwa ajili ya ada ya mwanaye na kuihamishia kwenye starehe.
Sawa sawa.
Basi ipo haja ya familia kuweka bajeti japo mara moja kwa miezi mitatu ya kutoka na kubarizi baba na mama hata watoto.
Hivi unadhani wanaume hawayataki hayo? Wanataka kufanya hivyo, lakini hali.
Unapanga hili linakuja hili, unapanga hili linakuja hili, mwishowe uacha lililokuwa sio muhimu, unafanya yaliyokuwa muhimu.
Hivi kuifurahisha familia yako si miongoni mwa mambo muhimu katika maisha?
Kwa nini unasema hivi?
Nasema hivyo kwa sababu tumeshuhudia mara nyingi kina baba wakifurahisha nafsi za vimada wao na kutoka nao sehemu ambazo iwapo wangebarizi na familia zao basi upendo wa kifamilia ungeongezeka maradufu.
Hebu tuongee la maana bwana.
Nimegusa mfupa eh?
Ndio tatizo lenu hilo. Unaongea mazuri, unaleta vikwazo. Unaongea mazuri, unaleta vikwazo. Hivi ndivyo mlivyo nyinyi. Ah. Twende zetu bwana.
Mume wangu.
Ngoja bado kidogo hapa.
Pole. Pole.
Nivumilie nipone mwanangu. Nitakueleza mengi na utayajua mengi mama.
Mama, kumbuka nimekuwa mtu mzima sasa. Imekuwa kawaida kunieleza hili jambo nusu nusu. Kwa nini? Jua kuwa nimeshakuwa mtu mzima. Na unavyoendelea kulificha hilo jambo, unazidi kuniumiza zaidi.
Najua mwanangu, nami natamani sana jinsi ya kukueleza, lakini sina majibu ya kutosha. Ni jinsi gani nitakueleza juu ya kumpata baba yako?
Tamaa yangu haswa ni kutaka kumuuliza maswali machache tu. Je, hakujua huku nyuma baada ya kukimbia angezaliwa mtoto? Anajua thamani ya mtoto? Anajua ni jinsi gani watu wanavyolia kwa sababu ya kutafuta watoto. Alafu leo yeye anakimbia na kutelekeza mimba iliyobeba mwanaye. Hivi anajua?
Seche, hebu nyamaza. Kama nilivyokuambia, hii ni dunia. Mimi mwenyewe binafsi hapa sijui lolote, sijui kama amekufa ama yuko hai, sijui kama yuko hapa nchini au la, sijui lolote.
Inauma sana mama. Wakati mwingine huwa nawaza nasema pengine bila mimi usingekuwa na maradhi yasiyokwisha mama yangu.
Seche, usikufuru mwanangu. Mimi mbona mzima? Kuna watu wana maradhi zaidi yangu mimi. Kilichobakia mamangu, tujitahidi kumuomba Mungu na kujiombea sisi wenyewe. Sawa mwanangu?
Kwani hiyo kampuni aliyokuwa anafanyia kazi baba unaijua? Labda nikajaribu kwenda kuitafuta tunaweza tukapata habari zake.
Si rahisi mwanangu. Miaka hiyo baba yako alipokuja kule kijijini na hiyo kampuni, alikuwa ni kibarua tu, sio mwajiriwa. Kwa hiyo alikuja kujenga visima vya kijiji. Kwa hiyo si rahisi kujua chochote mwanangu.
Nyanyuka basi bro. Mbona uko umekaa umekuwa poa?
Eh? Vipi?
Shwari.
Unajua ya hali tete unajua sasa hivi. Washikaji amejishikashika kimepatikana chochote kitu. Tuanze hesabu hii hapa. Unajua nini mwanangu? Unajua kuna vitu vingine tulivitaka sisi wenyewe.
Kwanza nashukuru sana kwa namna ambavyo hamnichoki. Alafu naweza kuendelea na mengine.
Sawa. Sawa, ndio nakwambia vitu vingine tulivitaka wenyewe. Kwa kujifanya wajanja na ukataa shule.
Sikia?
Sawa. Hii tungekuwa tumesoma haya yote asingetukuta haya.
Sikia kwambia. Sijiangalie umejikwaa wapi. Nyanyuka, jifute vumbi, tuangalie mbele tunatatua vipi shida zetu.
Haya poa.
Tukishakosea tusahau.
Haina shida. Vipi kuhusu mzushi umemwaga?
Nimemwona anashuka na mkuu hapo anaondoka.
Basi poa, wewe wahi basi.
Hamna shida.
Umekuwa msaada na mtu muhimu sana kwangu Bilo. Hakika sitasahau wema wako kwangu, mimi, mama na hata familia yetu nzima. Tunajivunia sana kuwa na wewe.
Da, bado natamani niwe msaada mkubwa zaidi kwako Seche. Natamani nithibitishe mapenzi yangu kwako kwa vitendo thabiti. Sema basi tu. Umaskini.
Usiseme hivyo Bilo mpenzi wangu. Umaskini ni zana tu itakayofafanuliwa katika jitihada za uwajibikaji na subira. Usikate tamaa. Sisi bado hatujawa maskini. Ni hali tu ya kushindwa kukabili matatizo ipasavyo.
Nakupenda sana Seche wangu. Moja ya vitu vinavyozidisha upendo wangu kwako ni jinsi unavyoweza kuniinua moyo kila siku ninapoanguka, ninapopondeka. Hakika natamani siku ya ahadi ifike ili nikuahidi mbele ya watu wengi. Ujiamini, uniamini na uthibitishe mbele ya watu kuwa wewe ni mtu tofauti kwangu, tena mtu muhimu sana kwangu.
Changamoto bado ni nyingi. Maradhi ya mama yananinyima uhuru wa kumwacha peke yake na kwenda kutumikia familia mpya. Unajua, tutakapofanikiwa kuweka ahadi takatifu, maana yake ni kuwa ni lazima nikutii, nikuheshimu, nikuthamini na pia niache familia yangu na kufuata familia yenu.
Unaongea maneno makubwa sana Seche wangu. Na laiti kila aliyeingia kwenye ahadi takatifu angetimiza wajibu wake juu ya kuachana na familia yake na kutii juu ya familia mpya anayoiendea, hakika na hapa watoto wengi wangeishi kwa amani na furaha, tofauti na sasa ambapo watoto wengi hawana mapenzi ya baba na mama kwa sababu familia zilishatengana siku nyingi, ama kwa magomvi yao au kwa shinikizo la ndugu au mtu wa karibu nao.
Unaniumiza sana ukisema hivi. Sijui kwa nini babangu hakuona thamani yangu.
Usilie Seche, jitie moyo. Nitakuwa mume mwema kwako, nitakuwa rafiki yako, nitakuwa mtu wa karibu sana kwako. Jitie moyo, kuwa na amani. Nakupenda sana Seche wangu.
Baba huyo anakuja. Mungu wangu. Kashalewa mapema yote hii.
Hamjambo? Bahati mama. Jambo mwanangu eh?
Shikamoo baba.
Marahaba.
Mbona uko hivi mapema hii baba? Mama hapendi, unamuumiza baba. Baba, msaidie mama apone ili sote tuwe na furaha hapa nyumbani. Usifurahi peke yako.
Bahati, peleka vyombo ndani, afu nipishe kidogo niongee na baba yako.
Bahati mama. Nisamehe mwanangu eh. Nitajitahidi nibadilike. Sawa mwanangu.
Nenda ndani, peleka vyombo nipishe niongee na baba yako. Jitahidi na Bahati naye asikuchoke. Si unajua Secha akikuona katika hali kama hiyo anavyoumia. Usiwaumize watoto Kinyo. Hebu badilika.
Nisamehe mke wangu. Mimi mwenyewe namuomba Mungu sana anisaidie niweze kubadilika. Wenzangu wamenichangia hela kidogo. Kapitia dukani pale karekebisha kwa mangi, alafu imebakia hii hapa, hii ndio imebakia.
Mungu awajalie waendelee na upendo kama huu.
Amina.
Si ndio? Huwezi amini unajua. Sasa ngoja.
Haya.
Nenda nyuma. Enda toilet kidogo. Halo. Halo, mtoto mzuri. Ujambo binti? Hizo hasira za mkizi. Mimi nilitaka namba yako tu. Then nikutafute wakati huna jazba nikujaze furaha.
Hebu toka hapa. Usinitie shombo mizee zima hata kujiheshimu.
Kumbe watoto wa Uswazi hadi huku mnafika. Basi yaishe mama.
Nyo, kwani hapo pameandikwa nitaka kuja sitakiwa kuja. We babu vipi? Nitakutia aibu wewe. Nitakujazia nzi wewe, nadhani unijui vizuri.
Sasa nimekwambia yameisha. Sasa maneno maneno ya nini? Wewe endelea na yako sasa.
Kwanza nikujuze tu. Nakujua vizuri na tabia zako za ovyo ovyo na nazielewa vizuri sana.
Unanijua wapi na tabia zipi? Wewe nenda na shughuli zako bwana.
Okay, si uko pale na mkeo? Ngoja nitoke chooni. Nakuja pale pale kukueleza jinsi ninavyokujua.
Nakuja sasa hivi my friend. Nipo hapa hapa karibu, wala usiwe na shaka kaka. Hebu twende, twende, twende mara moja. Twende mamangu, twende. Hebu twende.
Elo kaka. Huyu mzee alikuwa hapa akaenda wapi?
Mzee alokaa hapa? Kwani ameshaondoka tayari?
No, sijajua.
Ah, sasa wewe na huyu mzee mna mahusiano gani? Maana naona kidogo kama mnachangamkiana.
Ni uncle wangu. Alituacha kule tukae. Yakaja kwa hapa na auntie.
Ah, mjomba wako eh? Safi, afadhali. Sasa kama mjomba wako itakuwa ni rahisi, utatusaidia kulipa bili yake. Maana hapa naona amekunywa, ameondoka tu ghafla ghafla kwa haraka bila kulipa, na bili yake tayari hii hapa nishamwandalia.
He? We kaka vipi? Inanusu nini mimi hiyo bili?
Sawa, wewe hii bili haikuhusu kwa sababu hujanywa wewe. Lakini kwa sababu ile ni mjomba wako na umesema mnafahamiana, basi utatusaidia kutulipia bili yake.
He? Mimi ndo nakunywa. He?
Sikiliza dadangu. Naomba unisikilize. Yule wewe mjomba wako, si ndio? Na umesema amewachini pale amekuja kufuata vinywaji.
Mimi ndo nakunywa. Hey!
We dada nakuheshimu. Dada nakuheshimu, umenisikia? Kama mjomba wako naamini mimi ndio nikukamata wewe mjomba wako nitampata aje kuli we.
We kaka vipi?
We Johnny njoo.
Tuliza. Sikia. Bado mifuko miwili kama hii nitaichukua ili kufidia pesa za mamangu zinazoibiwa kila siku ili nyinyi mhudumiwe.
Hivi mbona unapenda shari sana?
Sikia, Shari ndio jina la ukoo wetu kama uko juu. Sema jingine kama unalo.
Sipendi matatizo na wewe, naomba.
Sikia nakwambia nitakulalua. Nitakulalua mpaka bwanako atakusahau. Nifuate uone.
Mke wangu, unajua wewe ndo mfadhili wangu, lakini usinichoke.
Acha kujiendekeza. Hebu jaribu kuzuia udhaifu wako.
Yaani wewe unaona huwezi kuishi bila kunywa pombe.
Najitahidi lakini nashindwa. Hata mimi mwenyewe huwa sipendi kukwaza mara kwa mara, lakini nitajitahidi kuacha.
Na kwa nini leo ukwenda kazini ili kujihangaikia mwenyewe? Si unajua mimi sina pesa. Hivi visenti nilivyokuwa navyo kidogo hivyo hivyo kwenye dawa, hivyo hivyo kwenye chakula.
Hizi kazi ni za hatari sana, na tukianza kuziendekeza tu hizi kazi, tutaanza kuumwa humu ndani humu, tuanze kuwasumbua watoto namna ya kuanza kututunza.
Pole. Sikuwa na maana hiyo. Kazi za vibarua hazifai kutegea mara kwa mara. Ukitega mara kwa mara vina hatari yake. Iko siku utakuja kwenda kazini utakuta mwenzio kawekwa kwenye nafasi yako. Sasa na hata kile kidogo ulichokuwa unakitegemea utakikosa kabisa.
Atuombee hayo, ila Mungu atatupishia shari zilizopo mbele yetu.
Sina pesa mimi.
Hii mke wangu mbona inatosha sana, nyingi sana hii. Mimi mwenyewe nikienda huko pombe sinywi. Wakiagiza pombe rafiki zangu nadoea hapo hapo.
Na chenchi urudishi.
Ah, chenchi inarudi.
Usiporudisha kesho upate. Kinyo. Hakikisha unapokwenda huko usilewe kupitiliza, usije ukagombana na mwanao.
Siwezi kukuangusha mke wangu. Nakwenda na nitawahi kurudi. Nakwenda kuchangamsha tu kidogo, akili kae sawa sawa. Pata mbili tatu, sawa?
Elimu huna. Unataka utafute pesa kwa njia za kistaarabu.
Masuala ya matatizo ya mkeo yamekuwa too much hapo ofisini na sitaki kuyasikia tena. Yaani kazi zangu zilale hapo ofisini kisa wewe unauguliwa.
Ukifika usiulize, we panda juu tu. Nitakwambia chumba gani nipo.
Jukumu la kwanza, uniletee TV moja nzima kabisa.
Achia bodi ionekane. Namna hiyo. Vipi kwani umemfanya nini?
Hata sijui.
Maisha safari ndefu sana, yahitaji uvumilivu kufikia mafanikio. Maisha ni milima na mabonde, yahitaji uvumilivu kufikia mafanikio. Maisha safari ndefu sana, yahitaji uvumilivu kufikia mafanikio. Maisha